Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Ujumbe wetu wa leo, tukiendelea na mada yetu ya tawadhu, ya unyenyekevu, tunakutana moja kwa moja na hadithi iliyopokelewa na Imamu Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema, ma naqasat sadaqatun min mali, wa fi riwaya ma naqasa malu min sadaqa, wa ma zada Allahu abdan bi'afwin illa izza, wa ma tawadaa ahadun lillah illa rafa'ahu Allah. Maana ya hadithi hii, mali haipungui pale inapotolewa sadaka. Pia hamzidishi Mwenyezi Mungu mja kuwa ni msamehevu, yanakapewa sifa hiyo ya usamehevu na Allah, illa izza, ila mtu huyo Allah atampa heshima, atakuwa ni aziz, ni mtu mtukufu mbele za watu kwa sababu ya afwan, mwingi wa kutaka msamaha, kuyamaliza majambo. Wama tawadaa ahadu lillah, wala hanyenyekei yoyote miongoni mwa mja mwa waja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, yale ule unyenyekevu wake anaufanya kwa ajili ya Allah, ila Mwenyezi Mungu atamuinua mtu huyo. Ndugu zangu, ni mambo matatu haya. Kwanza, tutoe tukijua kwamba kutoa kwetu ndiyo ongezeko la mali zetu, wala hazipungui, wala usijidanganye kwamba ukitoa unapungukiwa, na hasa ukitoa katika kheri. Na tufahamu kusamehe katika mambo yanayopitika miongoni mwetu, tukawa twatatizana, twagombana, twahusumiana, ukawa mwepesi wa kutaka msamaha. Elewa kifuatacho ni kupata heshima, kupata izza, utukufu mbele zake Allah jalla fi'ula na kwa waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile ufahamu kunyenyekea, lakini unyenyekevu huu ukawa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Namnyenyekea mtu si kwa maana ya mali yake au labda heshima yake ya kidunia, lakini hawa wanaohusika na Allah ukawa unawadharau. Yani wewe unamnyenyekea mtu kwa sababu tu ana kitu kinachohusika na Allah moja kwa moja, basi elewa wewe ni kuinuka, tainuka tu daraja yako mbele za waja na mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi nyingine asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, haqqu ala Allah alla yartafi'a shay'un min ad-dunya illa wada'ah, haki ya Mwenyezi Mungu aliyoiweka kwa waja wake na kwa vitu vyake ni kwamba kitu chochote hakijipeleki juu hapa duniani ila kisubirie kuja chini. Yani alla yartafia shay'un min ad-dunya, hapa duniani hakuna kitu kitainuka kwenda juu illa wada'ahu, ila Allah atakiweka chini tu. Nini maana yake? Maana yake usijitukuze, usijikweze, usijipandishe ikafika mahala watafuta paka vya kusaidia kupanda kwako. Ima watoa mali ili wewe utajike uwe juu, kama haya yanayoendelea kwa ndugu zetu mbalimbali katika chaguzi za kisiasa, hata katika chaguzi za kimisikiti na katika maeneo ya kitaasisi, watu hutoa paka pesa ili wajikweze wende juu. Ifike mahala utambue kwamba kwa kuwa unajipeleka kwa vitu vya kidunia, kwa maana ya pesa na ushawishi, hivi vitu havitokudumisha katika nafasi hiyo, hata kama watakuweka, iko siku Allah atakuweka chini. Kwa hiyo fahamu, wacha watu wakuchague, wacha watu wakuweke kwa vigezo na sifa ambazo sifa zile zinawatosha kwamba huyu anaweza kutuongoza. Siku zote utakuwa juu na cheo chako kitakuwa marudhia kwa wao na marudhia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Shukran lakum wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.